Refresh.
Ikiwa bado tupo katika mwezi wa wanawake duniani, huku tukisubiri hamu ya kusherehekea kilele chake siku ya wanawake tarehe 8 mwezi wa 3, tupo na Super Women, mwanamuziki na mjumbe wa kamati ya maadili NEC kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pia anahusika katika wimbo wa Superwoman uliosimamiwa na Wasafi Media. Keisha, kwa nini siku ya wanawake inapofika kama vile bado tunapambania uhuru? Kwa sababu hata sasa hivi Superwoman slogan matumia usawa kwa wote.
Yaani sasa hivi tumesema superwoman, usawa kwa wote, hatupambani. Yaani ndio kwamba sasa hivi tuko sawa, yaani sisi ni masuperwoman, tuko sawa. Yaani sasa hivi hatupambani, hatulii, hatufanyi chochote. Sasa hivi tunaonyesha mambo yetu tuliyofanya. Kwa hiyo hakuna kwamba tunapambania usawa, hapana. Sasa hivi tupo kwenye usawa kabisa na tunafanya kazi. Yaani sisi rubani yupo mwanamke, captain hivi alikadhalika, watu wa umeme wapo, mainjinia wapo, madaktari wapo, wanasiasa wapo, viongozi wakubwa, tuna Mama Samia pale. Kwa hiyo tunalia nini tena sasa hivi? Sasa hivi hakuna cha kulia. Sasa hivi tunawaonyesha kwamba tunaweza kufanya vitu vingi sana. Chochote tunavyotaka kuwa tunaweza kuwa.
Wasafi Media wamelichukua hili swala kusupport wanawake and unaweza kuambia nini Wasafi Media?
Ni idea nzuri, ni jambo zuri kwa vijana kuwakumbuka wanawake, ni jambo zuri sana. Kwa sababu vijana siku zote mara nyingi waga wanajikumbuka wenyewe kwa wenyewe, lakini kukumbuka wazazi wao, maana wanawake ni wazazi wa vijana wote. Kwa kukumbuka kwamba kuna sisi tusingefika hapa tulipo kama bila ya wanawake, tayari ni kitu kikubwa mno. Lazima tupongeze Wasafi Media kwa hichi kitu walichokifikiria kufanya. Yes.
Una kipi cha kuambia wanawake wenzako ambao hawajiamini lakini wanaweza kufanya makubwa?
Cha kuambia kuelekea siku ya wanawake duniani ni kwamba wanawake tunaweza kufanya chochote tunachofikiria kufanya. Na lazima tuwe na ndoto zinazotuogopesha. Lazima, mimi leo hii nasema, nawaambiaga watu nataka kuwa rais.
Unasema
Nawaambiaga watu nataka kuwa rais.
ipo moyoni mwako hiyo,
Ipo ndani ya moyo wangu.
tegemee muda wowote.
Yaani miaka yoyote ile Mungu anipe uhai, lakini nataka kuwa rais. Ni ndoto kubwa sana, lakini kwangu mtu mwingine anaweza kafikiria KEYSHA anasema nini? Nataka ni yote hivyo. Basi hata nisipokuwa rais nikaribie karibie tu. Umeona, lakini tayari ninafikiria au nina ndoto ya kuwa rais.
Ehe, unataka kuwa rais eh? Kitu gani umeona unaweza kufanya kwenye nchi yako hadi ukawa na matamanio one day uje kuwa rais?
Mimi napenda kusaidia watu. Napenda kufanya kazi kwa ajili ya watu. Na mimi naamini ukishakuwa rais tayari una uwezo wa kufanya chochote ambacho wewe unaona kabisa mabadiliko yaliyofanyika katika awamu ya 5. Tayari ni ile ilikuwa unafikiri ile ni aliamua tu kufanya hivyo? Hapana, alishakuwa na ile nia ndani yake kwamba mimi siku nikija kuwa rais nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo hata mimi nina mambo yangu ambayo mimi nafikiria kwamba nikija kuwa rais nitaboresha kwenye hili na hili na hili, kwa sababu changamoto zipo kila siku. Rais mmoja hawezi kumaliza changamoto zote. Kwa hiyo hata mimi naona kuna changamoto zingine ambazo mimi kama nikiwa rais nitazifanyia kazi. Inaweza kuwa ni rais wa kwanza dunia nzima mwanamke, lakini vile vile mwenye albinism, mwenye ulemavu wa ngozi. Sio, unanielewa? Yaani ndio kitu ambacho natamani siku moja ifike kuwa hivyo.
Mwaka huu tunaenda kwenye uchaguzi, umeshapeleka jina lako kwenye kamati kuu?
Bado taratibu bado hasijafikia kufanya hivyo. Kuwa rais ni procedures. Lazima upitie kwenye nyanja mbali mbali, nafasi mbali mbali. Kwa kuwa rais sio kitu kidogo. Kwa ni lazima utengeneze ndoto zako kuanzia mwanzo. Utengeneze. Hata kuna mambo ambayo ulikuwa unatamani kuyafanya, huwezi kuyafanya kwa sababu unajitengeneza. Lazima ujitengeneze, la lazima utengenezwe.
Refresh.